Kila unapokuwa mtoto mchanga au stroke, mtoto mdogo, manake wewe ni mtumwa. Ndugu zangu, tumlishe mtu wa ndani akue. Kwa lugha nyingine nasema hivi, ndugu zangu, tuondokane na utumwa. Kuna baadhi ya vitu sio mapepo, kuna baadhi ya vitu ni utoto, haikutakiwa kabisa. Yaani mtu akikuangalia sema no, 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 yaani nakataa kabisa. Wakiitwa watoto nakataa. Mtoto ana sentesi zake, yaani kuna sentesi mtu akikwambia unajua kabisa huyu ni mtoto. Kuna baadhi ya mambo kwenye nyumba zetu za ibada, makusanyiko yetu, huduma zetu, wakati mwingine hata tukisogea kwenye levo ya familia, levo ya biashara, ni mambo ya utoto. Babies, Christian babies, kununa sio dhambi, huo ni utoto, unakuweka kwenye utumwa. Watu hawawezi kukuamini, wanasema hivi, tungemtuma dada Mage, lakini yule ukimwambia kitu kidogo ananuna. Kwa hiyo opportunities zinakupita, watu wanaogopa moods, kufarakanisha watu. Kasema hivi, kasema we mfupi, kasema we hizo ni matendo ya kitoto yanachokifanya utoto unakuchelewesha, utoto unakuchelewesha. Hatuwezi kukuamini. Kama sisi hatuwezi kukuamini, vipi kuhusu mbingu? Wengine wetu tungekuwa tumeshapata breakthrough muda sana. Na mbaya zaidi hapa inasema hivi, nalisema kama mtoto mchanga. Kiingereza amesema habari za kuspark, maana yake mwangwi. Maana yake inawezekana hata wewe umeacha hiyo tabia, lakini kwa kuwa mwangwi unamalizikia, unatufanya sisi wengine tuhisi bado una hizo tabia, kumbe umeacha. Ndio maana nimesoma neno spark 2 or 3 times ya kwamba hivi gharama ya utoto unachelewa sana kuaminiwa na wanadamu na Mungu mwenyewe. Kukua katika roho sio mambo ya kuonekana. Kukua katika roho ni kuamua. Kwanza inaanza na kuamua kuanzia leo utoto basi. Tunajuaje kama we ni mtu mzima? Usemi, change your language. Kama ulikuwa umezoea kusema hivi nimechoka, watu wazima katika imani hawasemagi neno wamechoka, hawasemi nimekata tamaa, hawasemi hili jambo imekuwa too much, mi siwezi tena. Hizo ni lugha za kitoto. Kama ni jambo lako wewe, hata ukisema uwezi, itabidi ulifanye. Kuwa basi, kuwa Yesu akutumie, kuwa tukuamini, kuwa huyo kaka akuoe. Yaani Roho Mtakatifu ndani yako akiwa so active, ana uwezo wa kukwambia hata mafumbo ya Mungu, hata mafumbo yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, nini kitatokea. Kuna ajali, kuna msiba, kuna harusi, kuna mema, hamna. Kukua katika mambo ya Mungu ni kuamua. Unaamua ndugu zangu. Ingekuwa katika mwili, kukua katika mwili sio kuamua. Kukua katika mwili ni uji wenye lishe mama anaokulisha, lakini kwenye mambo ya Mungu kwanza unaamua. Kwa hiyo mambo yote ambayo ndugu zangu tumefundishana yote, cha kwanza cha msingi cha kufanya ni maamuzi. Wewe ndio unaamua.